Mambo vipi mwanafamilia wa Bongo Info bwana, sogea tena hapa leo ni kusogezea updates za entertainment, na leo tunamgusia huyu ni Mwijaku bwana. Tunafahamu siku chache zilizopita, takriban siku mbili nyuma hivi, Mwijaku aliondoka kuelekea USA huko Marekani bwana, na baada ya kufika Marekani Mwijaku ameendeleza vituko vyake kama tulivyozoea hapa Tanzania bwana.
Uchawa kokote, uchawa kokote, niko na tajiri hapa. Amepoa, amepoa dola 100. Ah! My friend, eva dola 100, how are you? You good?
Yes, hiyo ni video fupi niliyokusogezea hapo ikimuonyesha Mwijaku akiwa huko Marekani, lakini ameendeleza harakati zake za uchawa bwana. Ameleta uchawa hadi kwa wazungu na wanaweza kumpa pesa. Kama utazama hapo, amepewa $100 baada ya kumsifia mzungu kwamba amepoa. Tunafahamu Mwijaku hapa Tanzania ndio shughuli zake kubwa ambazo tumemfahamu pia kupitia hizo shughuli za uchawa pamoja na Baba Levo. Hivyo sasa Mwijaku amesafiri kuelekea huko USA na nimeamua kusogezea video zake kadhaa kuweza kuzifuatilia na kuziangalia kwa makini hapa baada ya Mwijaku kufika huko Marekani bwana. Ni issue gani anaendelea kuifanya? Ukiachilia mbali ameenda kwa ajili ya kikazi, lakini hajaacha mambo yake ya uchawa, anaendelea kuendeleza gurudumu hilo la uchawa. So hii inaweza ikawa ni Chawa Pro Max au international chawa bwana. Kama unatazama kwenye video hii hapa, Mwijaku akiwa Marekani anaendelea na uchawa wake bwana. Endelea kufuatilia video hizi hapa, lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuitazama chaneli yetu.
Uchawa kokote, uchawa kokote, niko na tajiri hapa. Amepoa, amepoa dola 100. Ah! My friend, eva dola 100, how are you? You good? You good, eh? This is Mwijaku. Mwijaku. Yeah, Felipe. I like Felipe. Thank you, Felipe. This $100. I love you. This is from Tanzania. Now I'm here in USA, radio presenter international. Ah, say holla like this. Holla. No, this one, this leg. Holla. Yeah. Bwana chawa nimeokota dola 100.
Yes, kama ulivyotazama video ya kwanza hiyo hapo ni Mwijaku bwana akiwa analeta uchawa kwa mzungu mmoja hivi, lakini akaweza kuokota $100 bwana. Hii inaendeleza tu kutuonyesha kwamba Mwijaku kaishajitoa akili, ameamua kutafuta pesa bwana. So nakusogezea video nyingine tena hapa ukaweza kuifuatilia kwa makini, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuweza alama ya kengele kama ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli yetu.
You got it. You got me? I got it. This is Marekani, USA. Say holla. Holla. You scared.
Na hizo ni miongoni mwa video chache alizoshare na sisi Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram zikimuonyesha akiwa huko Marekani, ambapo tunafahamu amekwenda bwana kikazi, lakini hajaacha ishu zake za uchawa bwana. So ni miongoni mwa video ambazo nimeamua nikusogezee niweze kushare na wewe mwana Bongo Info ili usipitwe na taarifa yoyote. Sasa nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza unatazama channel hii, basi usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za ukweli na uhakika. Pia una nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unaitazamaje video hizi za Mwijaku akiwa Marekani akiendeleza harakati zake za uchawa? Una kipi cha kumwambia? Una ushauri gani? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates kila wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.